E bana, nipo Mabibo hapa, au sio? Eh? Balozi wa Ghetto, nimedondoka mitaa hii hapa, nikasema nije nimtembelee mwanangu anaitwa Don Kiwango. Eh bana, bonge moja la DJ, moja kati ya ma DJ wa Singeli ambao wamefanya makubwa sana kwenye mziki wa Singeli. Kama unafahamu ngoma ya Dulla Makabila Haujaulamba, ile ni ngoma ambayo imetoka kwenye mikono ya Don Kiwango. Kama unaikumbuka Makabila ambayo imempa jina la Dulla Makabila, au sio bana, imetoka kwa Don Kiwango na ngoma nyingi sana zimetoka kwake, au sio? Nikasema leo nimtembelee Mabibo tupige story kidogo, na sababu ya kumtembelea kwa sababu kwenye ukurasa wake wa Facebook niliona ameandika kitu juzi kinachomhusu Dulla Makabila na vitu kama hivyo. Ameandika kidogo background yao, historia yao, jinsi ambavyo wamehaswa kwa pamoja, lakini sasa hivi inaonekana baada ya Dulla kama kufanikiwa, bwana Don kama mwamba amekata waya. Nadhani unaona hapo hiyo post ambayo bwana Don ameiandika. Kupitia Balozi wa Ghetto kuna stori za Ghetto pia pale Don amezizungumza, nikasema sio kesi, ngoja nipite kidogo tuzungumze naye tuone inakuwaje. Don, vipi baba?
Kama kawaida mzee.
Sana au sio?
Sana baba.
Kwa heshima ndugu yangu, tuanzie hapo hapo, tusiende mbali.
Sana. Ndio.
Najua umefanya kazi kwa muda mrefu sana na Dulla.
Sana.
Umefanya naye vitu vingi sana, na hata nilivyoona ile post kwenye Facebook umeiandika, nikasema hapa kuna haja ya kukutana na Doni kidogo ili tujue kinachoendelea. Kwanza mahusiano yako wewe na Dulla yapoje kwa sasa hivi?
Mahusiano yangu mimi na Dulla kwa sasa hivi yani ndio kinafiki tuseme.
Kinafiki?
Kinafiki tu. Yaani ananitafuta pale anapokuwa na mahitaji na mimi.
Okay.
Ila tukionana kama siku mbili, siku tatu, miezi mitano,
Anapotea.
hatuonani tena. Hakuna cha msaada, hakuna cha nini, hamna cha maongezi. Ila siku mbili, siku tatu akikumisi labda ana mahitaji na wewe, anakutafuta. Alafu chengine kinachonikosti mimi wanamchukulia kama mshikaji, simchukulii tena kashakuwa ah. Naelewa? Mimi najua na imani kwamba Dulla riziki yangu ndio kwa Dulla. Kwa hiyo anavyonitafuta siku zote mimi nakuwa sirudishagi nyuma maamuzi yangu, naendaga mbele. Kama kuna issue ya beat natengeneza, najua mwanangu atatafuta riziki, atanipa maisha ya kweli, nitasaidia na familia yangu.
Baridi.
Lakini mwisho wa siku ni unafiki.
Sasa kama huwa anakutafutaga, imekuwaje ukaandika vile kwenye Facebook?
Kwa sababu ipo hivi, mimi bwana mpaka nimeamua kufanya vile kwa sababu iishi imeniuma. Nilimfanyia ngoma inaitwa Kaka Sokwe. Ile beat nimempigia mwenyewe tu. Naelewa? Na sio kama amenilipa, naelewa ni ushikaji yani, bwana baba mdogo bwana, mimi bwana na nyimbo bwana, bibi tupige beat kali sana. Nyimbo inaitwa bwana Kaka Sokwe. Kamtengenezea bwana ile beat. Nakumbuka mara ya kwanza tumeenda kufanya kwenye studio ya Barnaba. Naelewa nikaacha beat pale, mshikaji yule karekodi. Mimi nikamwacha kila kitu. Nikasubiri mrejesho wake ndugu yangu. Naelewa? Sababu mimi ndo Dulla, Dulla ndo mimi. Naelewa Dulla sasa hivi ni mtu ambaye mtu mwingine. Nataka niseme unazungumza kitu kuhusu yeye. Kuna Watanzania wengi wataamini kwamba dogo yule unaona mwenzie kafanikiwa, unaelewa eh?
Anakunja.
Anamchukia. Sasa kwa nini simchukie wewe baki kuja kumchukia leo? Kwa nini simchukie kipindi hicho anaitwa Abdalla, aje kumchukia leo ndo Makabila? Sasa utakuwa uongo. Bwana ile project imeisha. Kaniambia bwana ndugu yangu mimi project fresh imeisha, na nimeweka kila kitu, sign yako nimeweka nini usiwaze, nikamwambia fresh mzee, kwa sababu unavyonipambania mimi hata kama wewe unachelewa kunipa riski na imani mimi kuna watu wanaweza wakanitafutia riski wakanipa na maisha yakaenda, nikasaidia familia yangu nyuma. Juzi kati akanipigia simu, bwana njoo home usiku. Kaenda home fresh. Kwenda home pale bwana akabidi nipelekee hela. Bwana mimi ngoma nimemaliza. Hoja na video nimeshoot, sema video nimerudia mara mbili sababu ile project inabidi aimbe na Mbosso, ila ameimba na mshikaji Mkenya, unaelewa? Bwana ngoja nikuonyeshe. Sasa kwenye kuonyeshea nashangaa beat yangu lakini hamna, yani hamna sign yangu, afu project ishaisha, yani ni yeye tu kuiachia. Lakini mimi nikasema anyway, kwa sababu mimi nipo kwenye matatizo, haina shida. Mimi nimekuja hapa kwa shida zangu ujue. Ngoja nichukue mazingira yangu, mimi niangalie familia yangu inakaa vipi, afu mengine nitamuelekeza. Naelewa? Nikamuelekeza issue ambayo ilionipeleka pale. Bwana ndugu yangu mimi nina 1 2 3 4 5 6 7. Akanielewa kila kitu fresh. Bwana leo ndugu yangu niache. Ila kesho tutafanyaje? Tutaonana na maisha mengine yataendelea.
Tayajenga.
Hapo bado na dukuduku ujue, lakini nimeshindwa kulifungua kwa sababu nina matatizo yangu. Nikaona hapa nikiatoa dukuduku langu hapa msaada nitakuwa sina, mwisho wa siku familia yangu itazidi kuletwa dharau, afu sio kweli. Mimi nikakausha, nikachukua usafiri wangu kodi zangu home. Kesho nasema mimi nibidi nimtafute, nimemtafuta apokee simu. Siku ya pili yake apokee simu. Siku ya tatu yake apokee simu. Siku ya nne yake apokee simu. Ndio siku roho inauma bro. Sisi sote binadamu. Kila mzazi anaamini kwamba mwanae mpambane aje kumsaidia baadaye. Umri unakuwa ushaenda. Sasa mwisho wa siku unaona unapambana sana. Yaani mimi Dulla kuhusu kumpambania nisiongee unafiki. Nampambania kweli yani.
Sasa kwa nini mimi vipengele vangu hivi vidogo vidogo tu vya ubinadamu na yeye sio Dula anashinda mimi kusimamia kama yeye, kama mimi naweza kusimamia sehemu ambapo amekwama, yeye anashinda vipi kusimamia sehemu ambapo mimi nimekwama? Samio, kweli bro.
Mimi kwanza kilicho ni mimi najua baadhi ya historia yenu, najua mlipotokea, mengi ambayo mmeyapitia. Ila nilikuwa natamani tukumbuke kidogo maisha fulani ya ghetto.
Ndio.
Kama balozi wa ghetto miaka hiyo, wakati mna haso na nini, unakumbuka nini kwanza kwa mwanao ambacho mpaka sasa hivi unasema da mzee tulipita njia hizi alafu sasa hivi imekuwa hivi alafu unakuwa tofauti?
Ndio. Vingi sana. Vingi sana yaani nakumbuka vingi sana na Dula. Tushapata ajali, kuna siku tunaenda kwenye show. Nusu kufa kitu kapona, nashukuru Mungu. Tushaenda kwenye show Dula akakatazwa kabisa siimbe yule. Mimi Kivule nakumbuka Kivule. Mimi nishaka sana Kivule kwa kuna wauni kule kwa muelewi Dula jinsi anavyoimba. Wauni akaja pale na mapanga yao. Bwana Dula sikiliza hapo wenyewe vipi wewe shuka mpe msanii wetu wa maiki DJ mwache yule Doni. Naelewa. Kitambo wewe baki Dula nakumbuka. Kwa hiyo ikabidi mimi niongee nao sio wanangu wala sikilizeni bwana mwenyewe msanii wangu mwacheni. Bwana mwacheni nyimbo hii ya mwisho akimaliza mwambie ashuke. Bwana mwacheni. Unajua huyu ndio nakishana unataka lao. Yaani matukio ambayo nikihadisia ambayo ya Dula tulopambana. Tushaenda baa moja inaitwa Ubungo za Mbezi, tumeenda na 400 tu. Hatujui kama tukipata hiyo penalty tumepata baridi, tumekosa tunarudi na miguu. Ubungo za Mbezi. Tushapambana sana, vikwazo vingi sana. Yaani vingi ambavyo hata ukivielezea sasa hivi bila msaada unaona kama unamchafua mtu bure tu. Lakini unaweza kuelezea vitu matatizo ambayo kuna msaada unaelezea. Yaani tumepitia mitihani ambayo hata nikihadisia hapa mtu yoyote, na sio niongee unafiki, kwa watu ambao wananijua mimi wanamjua Dula wanaelewa, yaani wanaelewa situation ambayo tulipitia mimi na Dula. Yaani Dula sio kama ma DJ zake ambao wanapiga nao show sasa hivi ambao ni hustling nao. Hapana, mimi ndo hustling naye Dula. Mimi nilikuwa naitwa Don Touch, yani naitwa Dula, Dula Yanga. Hiyo way back mpaka Dula anakuwa Dula Makabila, mimi nakuwa Don Kiwango. Mimi na yeye combination yetu mpaka tumeamua tufanye kitu, tumeamua hivi na hivi, mwisho wa siku tumeamua tumefika hapa.
Kitu gani kilitokea kikawafanya mkatengana?
Ni maendeleo. Kwa sababu mimi na Dula tunafanya kazi sio kwa mikataba. Mimi na Dula tulikuwa tunafanya kazi kishikaji. Kigeto geto, unaona Mungu umekuja kama hivi ndugu yangu bwana Doni sikiliza baba kuna issue hivi na hivi na hivi. Alafu kitambo si elimu tulikuwa hatuna, sasa Singeli kusema kweli, songea unafiki yani. Kusema kweli sisi elimu tulikuwa hatuna, na tujawahi kupata mtu ambaye kutuelimisha ni kama wenzetu kidogo walioendelea kidogo wana mikataba na maproducer wao, wana mikataba na ma DJ wao, wanawalipa, unaelewa. Hata mtu kienda complain ina maana mkataba unakubana.
Unakubana.
Kwa hiyo mimi na Dula tumekutana ile juu juu kigeto geto kishikaji. Na mimi nilikuwa nafanya naye Dula kazi hivyo, sikufanya naye kimikataba. Ndio sio kwa mikataba, ndio hicho ambacho kilicho ni cost mimi. Hata kama nikiongea leo hii nikisema nataka haki, Dula hata kama kisimama, sina mkataba naye, basi sawa tuache hayo mambo. Sina mkataba na wewe Dula. Je, angalia hizi shida tulizopitia na angalia hizi raha unazopitia wewe. Niangalie na mimi basi. Cheza kama mimi. Kama mimi ningekuwa simu Dula simuoni mtu wa maana kwangu, mimi Dula kata ananipigia simu ningekuwa na mkataba basi. Niseme basi wewe nishaachana naye fanya mambo yako. Lakini mimi naacha na napambana naye. Naacha bwana ndugu yangu na hii mna shida bwana nataka nitengenezee biti naenda.
Fresh.
Naenda. Fresh yani sio kwa kinyongo na naweza akanipa hata 30,000 50,000 na baridi. Na anapata hela nyingi.
Sasa yule ndugu yako mmetoka mbali sana. Na najua hii video lazima aione.
Ndio.
Wewe unamwambiaje yani ili vitu vikae sawa?
Mimi ninachomwambia ndugu yangu kwamba sasa hivi hakuna mtoto, naelewa. Mimi kwamba ni mtu mzima sasa hivi nimekuwa, ni mwenyewe mtu mzima amekuwa, najitambua nini anachokifanya na mpaka naongea hivi mpaka inatokea issue hapa namaanisha kwamba mimi nahitaji maendeleo kwenye maisha yangu. Kwa sababu sasa hivi nina familia na pia na watoto, unaelewa? Kwa hiyo nahitaji hata wanangu kesho na kesho kutwa waje kujivunia kuhusu baba yao. Unaelewa? So mimi baba, mwisho wa siku watoto wanakuja kujitambua, wanakuja kuelewa kwamba baba yao alikuwa mtu fulani afu cha maana hakuna. Baba usawa unauma, majina majina kupiga piga kwenye bodaboda mitaani huko babu afu una kitu dharau. Alafu yeye kwa nini sasa anajivunia bosi tajiri na magari makubwa na magari matatu, sio analipa nyumba sio milioni ngapi anapokaa. Sasa mimi kwa nini nashindwa kustandia aibu ambayo inanikuta mimi? Alafu mimi naenda tumetoka kwenye maisha ya ajabu. Utajiri wa Dula anaosema utajiri wake na 90% kwa maisha yangu. Mimi kuna vitu kibao ambavyo kwa Dula nimepambana ambavyo nikikuhadisia hapo hutoamini. Mimi nishaachana na mke wangu kisa Dula.
No.
Nakupa hiyo.
Ilikuwaje baba?
Mimi namwacha mwanamke naenda kupambana. Sometimes naenda kwenye mihangaiko na Dula tunakosa hela. Kitambo unarudi nyumbani mwanamke anakuvumilia. Sio siku moja, sio siku mbili, sio siku tatu. Yaani ilikuwa ni zoea, ni kawaida yangu. Dula akinipigia simu mimi simkatai. Naenda naua viporo. Tukikosa hela, tukipata hela ndogo mwanamke mpaka mwenyewe kila siku kachoka. Mimi nishamzika babangu kwa sababu huu muziki unaoona ninavyokuambia.
No.
Babangu anauma, sina hela kumpeleka hospitali.
Huu muziki. Kwa mwisho siku unaona ya nini sasa niafiche vitu ambavyo vipo wazi kwenye maisha yangu vinanitesa. Nikikaa hivi hata nikienda kwenye kaburi ya mzee naona mzee anaanza kuniona kama mtoto wake, ah, huyu mtoto vipi? Kila siku anaumia afu anashindwa kwa wazi na kuaje. Afu nikaangaa nibaki na mzee, nibaki na mama. Mama wangu mtu mzima, hawezi kufanya kazi, lazima nimfanyie mimi kazi mwanae. Mama yangu naye kidogo asema asante mwanangu. Sasa inaniuma, mwisho siku najikuta yeye anajiona wa thamani, hata mama yangu akimpigia simu ananipigia mimi simu, ah, Doni ba mdogo, ah, bi mkubwa akanipigia simu hapa. Kauli zake bwana bi mkubwa sinajua kauli zake za kiuni, anamaanisha mama yangu anamchukulia muuni. Mama yangu akashakuolea unamwonaje bi muuni bi mkubwa? Yaani kuna vitu anavyofanya Dula mwenyewe anavikosea, ila kwa sababu ndo kashakuwa fulani, yeye anayo nguvu, anayo, hata kama akiongea anaonekana yeye ni mwamba tu, lakini kwamba anazingua.
Yeah.
Mimi nakwambia.
Bana, huyu hapa ni Don Kiwango so bana kutoka Mabibo hapa, nimepita nikasema nimsalimie kidogo, lakini nimsikie pia kwa upande wake, na nitamtafuta bwana Dula pia tuone namna gani inaweza kuwa, kwa sababu mimi pia najua mahusiano ya Doni na Dula yalivyokuwa. Bana, na ile combination ilikuwa ni combination kweli, yani ukitoka mziki mtaani kunaharibika kweli kweli, na natamani siku moja nisikie miziki ya Doni Dula ikitoka kwa pamoja na vitu kama hivyo. Bana, lakini kazi si bado zinaendelea.
Mimi kazi bado naendelea kuzifanya kama kawaida yangu.
Kwa hiyo vijana wakitaka kukutimbia ni wanakupataje?
Mimi kama kawaida namba yangu ile ile wanipigie, kwa sababu sasa hivi nipo kwenye ujenzi wa studio yangu, bado sijamaliza kumalizia.
Ipo huku huku Mabibo.
Na kanifungua hapo, kwa kuna vitu vidogo ambavyo navimalizia ofisini kwangu.
Kwa watu wanakuja wanachoma ngoma.
Pia na sio kwa nguvu ya Dula.
Hiyo nguvu yako hiyo.
Hiyo kwangu mwenyewe tuna shadi zangu kigeto geto bwana, ndugu yangu bwana, mimi hivi unajua kina Tozi Selebuja bwanangu na Tozi.
Wanao kina Manchebe.
Yaani inamaanisha kwamba yeye ana mchango mkubwa kwenye maisha yangu, lakini hamna msaada anaonisaidia kwenye maisha yangu.
Yaani kapush jina tu.
Nishajaribu kuvunja ukimya bwana, ndugu yangu, mimi sasa hivi nimefikia hatua hii, nahitaji nifike hatua hii, sema nimekwama. Sio kama nimeenda kwake na proposal kwamba ndugu yangu naomba nisaidie, mimi hapo unavyoniona sina kodi, sina mia, sina hamsini, hapana. Bwana ndugu yangu bwana, mimi nimefikia hatua hii hapa.
Yaani hujalia.
Naomba bwana mimi nisaidie hatua hii niliyofikia, na wewe nishike mkono. Maana haina shida, katafute nyumba. Katafute nyumba kweli, katafute nyumba kweli, natafuta nyumba, nyumba nimepata. Bwana ndugu yangu nimepata nyumba, baridi bwana kuja.
Kibati.
Sasa siku madalali wenyewe wanakuona, ah, huyu bwana producer huyu ni ausho, anacholesha.
Bana Dula mwanao Doni kama unavyomsikia bana, fanya kitu ndugu yangu, au siwe mambo yasiwe mengi bana. Tafurahi tukiona Doni Kiwango na Dulla Makabila vitu vina click kwa mara nyingine tena.